Unaambiwa siku zote unapotaja kiasi cha hela ambacho unamiliki, hakikisha kwamba hakuna watu ambao wanakudai, na unaposema una kiasi fulani, basi hakikisha kwamba kweli unacho. Sasa hii ni aibu kubwa sana. Msanii Harmonize ndio maana watu wanampenda sana kwa sababu yuko real, hababaishi babaishi mambo yake. Sasa siku ya jana bwana, juzi niseme, msanii Rayvanny aliweza kusema kwamba eti amelipa bilioni 1.3 katika kutoka huko Wasafi. Sasa kuna mmoja kati ya producer ambaye alitengeneza albamu ya Flower aliweza kufunguka na kusema kwamba ikiwa umelipa bilioni 1 na milioni 300, kwa nini unashindwa kunilipa 50,000 yangu ambayo umekuwa ukinizungusha kila siku? Hii ina maana kwamba kile kiasi ambacho Rayvanny amekitaja sio kweli, ni uongo tu, na amekuwa akitafuta kiki. Na hii ni tabia ya wasanii wengi ambao wamekuwa wakijiexpress kama ni wana hela, lakini exactly inakuwa ni nothing.